Nataka uandike kichwa chenye somo na namna hii: jinsi ya kumiliki mifumo ya uchumi kwa njia, jinsi ya kumiliki mifumo ya uchumi kwa njia ya milango ya miji, kwa njia ya milango ya miji. Jinsi ya kumiliki mifumo ya kiuchumi kwa njia ya milango ya miji, au kumiliki milango ya miji. Nitaongelea angalau vitu viwili kwa muda mchache, nitahitaji usikivu sana. Nitaongelea kitu kinachoitwa mifumo ya uchumi na nitaongelea kitu kinachoitwa milango ya miji. Naomba tuangalie ile Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na kuanzia mstari wa kwanza. Na huwa habari hii tunaisoma, na hata kama hatujaisoma lakini hata nyimbo zake tumezisikia, na wengi wanaita kishindo cha wakoma. Nataka nikuchungulizishe kitu kimoja kikubwa sana ambacho kwa jicho la kawaida unaweza usione, ila kwa jicho la kiualimu unaweza ukaona. Nashukuru Mungu kwa sababu si tu mchungaji lakini ni mwalimu pia. Tofauti ya mwalimu na mhubiri, mhubiri anahubiri, mwalimu anafundisha. Kwa mwalimu anapofundisha huwa wanapewa neema, mstari huo huo unaoweza kuusoma wewe, yeye akaona kitu cha ndani sana. Na kwa nini Roho wa Mungu amenipa ujumbe huu? Jambo unaotakiwa kulifahamu, Yesu yupo karibu sana kurudi. Kanisa, naongea na mtu. Yesu yupo karibu sana kurudi. Ninarudia, Yesu yupo karibu sana kurudi. Na kwa sababu yupo karibu kurudi, anahitaji atimize ahadi zote alizoziahidi kwa watoto wake. Na ahadi mojawapo ya mtu anapompa Yesu maisha, alimwambia Petro maneno haya. Baada ya Petro kuuliza swali ambalo lile swali lilikuwa linawaumiza kichwa wale wanafunzi 12, na walikuwa hawana ujasiri wa kumuuliza Yesu isipokuwa Petro. So wale wote walikuwa ni watu wazima, wenye familia zao, wenye shughuli zao. Wakaamua kuacha kwa sababu Yesu amewaita wawe wafuasi wake. Petro akamuuliza, Bwana, tumeacha vyote. Leo mara tunaenda Galilaya, kesho mara tunaenda Nazareti, kesho mara tunaenda Samaria. Mimi nina mke, nina watoto na nina mama mkwe nyumbani ninamuuguza. Nilikuwa nina kazi ya uvuvi wa samaki. Hata kama nitakosa siku mbili, lakini kuna siku ninapata. Nikipeleka sokoni ninapata chochote. Hebu etupe majibu ya maisha yetu. Hatima ya huu mwendo ni nini? So unaona tunazurura tu. Tueleze huku kwingine kutakaje? Yesu akamjibu, duniani mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Sasa hapa nataka niongelee mara 100 kabla tujauona uzima wa milele. Lile neno mara 100 ni swali lililohusu uchumi wa mtu ambaye anamfuata Yesu, namna ya kula kwake, kuishi kwake, kuhudumia jamii iliyomzunguka akiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mpango wa Yesu ni huu. Anataka kuliinua kanisa kiuchumi. Tunapoongelea neno uchumi, Tunaongelea mifumo. Sitaingia ndani sana, nitatamani nikupitishe angalau mahali. Labda niongee lugha hii. Uchumi na mafanikio ya kiuchumi ni hali ya kiroho kabla ijawa mwilini. Andika hiyo point. Kustawi kwa mtu kiuchumi au kitu kinachoitwa uchumi ni kitu cha kiroho kabla hakijawa cha kimwili. Na ndio maana kwenye ulimwengu huu mimi na wewe tunaoishi, Biblia inasema usitamani sana utajiri wa mtu usioujua nyuma yake una nini. Usitamani sana. So huwa kuna siri nyingi sana kwenye mafanikio ya wanadamu. Biblia imeweka wazi kabisa. Inasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri, ili kulifanya agano langu na wewe liwe imara. Kwa jambo Mungu analolifanya huwa hampi mtu utajiri, wala shetani huwa hampi mtu utajiri, ila mtu huwa anapewa nguvu za kupata utajiri. Kwa utajiri ni matokeo juu ya nguvu gani inayosimama na wewe kwenye maisha yako. Narudia, utajiri ni matokeo juu ya nguvu ambayo iko nyuma yako kukufanikisha pale, aidha nguvu ya Mungu au ya shetani. Kwa hiyo hali ya utajiri inategemea nguvu gani ya kiroho inatembea na wewe. Kwa tunaweza kusema utajiri ni hali ya kiroho zaidi kabla ijawa ya mwilini. Kama inategemea nguvu inayosimama na wewe, uwe na uhakika utajiri ni hali ya kiroho. Na ndio maana mtu anaweza akaenda hata kwa waganga, ile kwamba yeye anajua anatafuta utajiri, mganga hawezi kumpa utajiri, ila mganga atamsaidia kumpa nguvu zitakazomfikisha pale. Lengo lote ni nini? Lengo ni kukuingiza kwenye agano. Agano maana yake ni mkataba wa kudumu kati ya wewe na Mungu au wewe na shetani. Kwa sababu mwanadamu ni rahisi sana kuingizwa kwenye agano kupitia uhitaji alionao wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ninazungumza na mtu hapa, sijajua ninaongea na nani, lakini ninaona kuna upako wa kumvusha mtu. Ninaelewa kitu ambacho Mungu alikuwa ananisemesha usiku na Mungu ambacho amenionyesha. Sitakuelezea, lakini ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kabla tujaangalia hilo andiko, mmoja anisomee Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Hili ni jaribu, naweza kusema ni jaribu la pili ambalo shetani, la tatu shetani alimjaribu nalo Yesu. Karibu. Amen. Huyo ni shetani anampandisha juu Yesu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ishi hapo. Sasa unaona kitu kilichotokea. Ibilisi alijua Yesu amezaliwa kwenye nyumba ya fundi seremala Yusufu. Yesu alijua amezaliwa kwenye mazingira duni. Shetani alijua hilo. Alijua huyu jamaa ana maono makubwa, alijua. Alijua huyu ni mwana wa Mungu, alijua. Lakini alikuwa anajaribu kuangalia atawezeshaje ile ndoto yake wakati huyu katoka kwenye mazingira duni. Kwa akatumia nafasi ile ya umaskini aliyomuona nao Yesu ili kumtamanisha. Akamchukua katika roho. Yesu akiwa amefunga siku 40, akamuonyesha miliki yote, maanake fahari yote na uchumi wote wa dunia. Akamwambia, ukinisujudia hivi vyote nitakupa wewe. Lengo anataka kusujudiwa. Yesu alichomjibu, imeandikwa kumsujudia ni Mungu peke yake. Ijapo fahari yote iliumbwa na Mungu, lakini dhambi ilipoingia duniani kwa mara ya kwanza ilitunyang'anya, ilimpa shetani nafasi ya kutunyang'anya baraka zetu, Haki zetu, na kwa sababu hiyo shetani akakaa kwenye nafasi ya mwanadamu, na kila anayetaka sasa kufanikiwa inamlazimu ajipendekeze kwake ili aweze kufanikiwa. Mimi ninayeongea naitwa Sanga, ni Mkinga. Mnawajua Wakinga nyie? Hapo Kariakoo. Mmenielewa? Ni watu ambao wanapenda mafanikio kama wewe unavyopenda. Ni watu ambao ni mafaita sana. Tunatoka sehemu za milimani, kuna baridi sana. Tunaenda vizuri. Lakini aina ya mafanikio, kulikuwa na mtu anaitwa Mwakepande kule. Kwa hiyo utajirike, unatakiwa uende kujipendekeza kwa yule bwana ili akuingize kwenye hilo agano, na lina masharti sana. So baadaye unaweza kutoa kafara mtoto au mama, lakini lengo ni kufanikiwa. Oh, ashukuriwe Yesu ambaye alifanyika kafara lililo bora ili kutusaidia sisi. Nini ninachotaka tukione hapa? Ninataka tuone vitu vichache sana. Naomba tuangalie lile andiko letu la msingi. Utanielewa tu, mwambie mwenzio tutamuelewa tu bwana. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Fuatana na mimi maneno haya. Sema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Viwili vya shairi kwa shekeli langoni Pa Samaria.
Nataka tuone neno. Sema kipimo cha unga wa shairi
Kipimo cha unga wa shairi
kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi
kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli Langoni pa Samaria.
vitauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria. Nataka uone neno kuuzwa, kuuzwa, neno kuuza. Alafu eneo ambalo yanafanyika mauziano hayo ni kwenye lango la mji wa Samaria. Tunaenda vizuri? Okay. Habari hii inaeleza kuna njaa ilitokea kubwa sana. Na ile njaa ilipotokea ilisababisha dhiki si ya chakula, lakini ilisababisha hadi mzunguko wa kibiashara ukawa mgumu. Na kwa sababu hiyo watu wakapita kwenye wakati mgumu sana. Katikati ya yale mazingira, Mungu akalidondosha neno kwa nabii aliyekuwepo wakati ule anaitwa Elisha. Akamwambia Elisha, nenda ikulu kamueleze mfalme maneno haya. Maneno yenyewe yanasema hivi, kesho saa kama hii. Sasa ukisoma vizuri habari ile mbele mstari wa 5, unaona hiyo saa hapo hajaieleza, lakini ilikuwa ni alfajiri sana kabla kujapambazuka. Anamwambia kutakuwa na biashara. Lile neno kutakuwa na biashara, kutakuwa na mauziano ya zao la unga wa ulezi. Not ulezi, unga wa ngano. So Wayahudi chakula chao kikubwa, nchi za kule Mashariki ya Kati wanategemea sana ngano. Hicho ndio chakula kikubwa. Anajaribu kumwambia kutakuwa na biashara hii, na anamwambia kilo hii itauzwa kwa bei hii na kilo 2 itauzwa kwa pesa kiasi hiki. Anajaribu kuzungumza nini? Nataka mtu mmoja, ni rahisi nyie kuelewa kwa mifano. Anajaribu kuzungumza nini? Njoo Sedekia. Anajaribu kumwambia, simama pale kwenye mlango. Anajaribu kumwambia mahali hapa ambapo unaona watu hawa wana hali ngumu, unaona uchumi wa hawa watu umekufa, Mungu amenionyesha kuna mzunguko wa kiuchumi na biashara utafanyika. Lakini angalia, biashara zote zinafanyika sokoni. Huyu anatoa unabii, anamwambia vitauzwa kwenye lango la Samaria. Maana yake hiyo biashara itafanyikia eneo hili. Ile ni lugha ya kiroho. Naomba unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, nisikie kwa makini, Huwa kuna milango mingi, na mlango mmoja wa mafanikio ya mtu unaitwa mlango wa uchumi. Na huo mlango wa uchumi huwa unakuwa kwenye mji unaoishi, unakofanya shughuli zako za kila siku. Kwa Elisha anajaribu kumwambia Mungu anachonionyesha kwenye ulimwengu wa roho, mahali hapa pamefungwa, lakini Mungu ananionyesha kutakuwa na mzunguko wa soko mahali hapa. Ukisoma mstari wa pili, kulikuwa na mpambe wa yule mfalme akatokea pale pale, akasema hata kama Mungu angefanya madirisha mbinguni, nakwambia jambo hilo halitakufanyika, halitawezekana. Elisha akamjibu akasema, wewe utaona lakini hutafanikiwa. Alafu mstari wa tatu unaeleza wakati Elisha amemaliza kuongea au anaongea hatujui, lakini tunaonyeshwa sura nyingine. Kuna watu wenye ukoma walikuwa kwenye mlango wa mji ambao unaelezwa habari zake kwamba kesho kutafanyika biashara. Hao watu wanajadiliana, wanasema sisi tumekaa hapa tumetengwa kwa sababu ya sheria za wakoma ambazo zimewekwa kwamba mwenye ukoma hatakiwi kukaa katikati ya jamii, anatakiwa kukaa nje. Lakini hapa pana njaa, huku ndani pana njaa, tutaishije? Wakajadiliana, mmoja akasema hapana, kwa nini tusiende ng'ambo ya pili, nchi ya watu wanaoitwa Washami? Washami ni Wasiria. Kwa nini tusiende Siria ili angalau tukapate chakula? Mwingine akasema kule tukienda tutakufa. Wakajibishana wakasema tukikaa hapa pia tutakufa, kwa sababu hapa pana njaa. Hatutauawa kwa kupigwa, ila tutakufa kwa njaa. Tukiingia ndani pia tutakufa, kwa sababu nako ni njaa. Ni heri tukafie mbele kwa mbele kwenye chakula. Swali langu nililojiuliza, hawa wakoma siku zote walikuwepo, ujasiri ule wa kuweza kukubaliana kwenda kwa adui zao waliutoa wapi? Tunaenda vizuri? So hatuoni mahali popote wale wakoma walipowahi kushauriana shauri gumu namna hiyo. Fikiri kuna kitu mahali, lakini hamruhusiwi kwenda kwa sababu wale ni watesi. Hawa jamaa waliposhauriana hapa, Biblia inasema wakachukua hatua za kwenda. Wakiwa njiani wanaenda, Washami wakasikia sauti za vishindo kana kwamba kuna magari ya farasi yaliyokodiwa. Biblia inasema wakabeba pesa, wakabeba vyakula, wakabeba nguo, wakaanza kukimbia navyo. Lakini wakahisi kama adui zao wanawakaribia, wakaona vile vitu ni vizito, wakavitupa. Ile ni lugha ya kiroho na nitakutafsiria leo. Wakavitupa ili wajiponye nafsi zao. Hawa jamaa wakoma wanaenda hivi, kishindo cha mkoma hana vidole huyu. Wakafika wakakuta kuna boflo la mkate, wakaokota wakala. Wakafika wakakuta kuna mfuko wa pesa, wakabeba. Wakakuta na hiki, hamna kitu, hamna wenyeji, wamekimbia. Biblia inasema wakasemezana, jambo hili tunalolifanya sio jema, litatuletea madhara. Swali linakuja, hayo madhara watayapata kutoka kwa nani? Kwa sababu hakuna aliyekuwepo wakiwa wanajadiliana. Kwa unaweza kuona wale walienda kwa sababu kuna sauti ya Mungu ilikuja ndani yao kama wazo kuwasukuma kwenda eneo lile. Tunaenda vizuri. Walipofika kule, walipoona ile hali, Biblia inasema wakawapasha watu habari kwamba jamani, huku mtakufa njaa, kule kuna msosi. Maandiko yanasema mfalme akatuma watu watano ili waende wakahakikishe, wakarudisha ile habari. Waliporudisha, watu wakaenda wakakuta chakula. Biblia inasema wakachukua kile chakula kingi, alafu ikafanyika ile biashara kwenye lango la Samaria kama ilivyoelezwa. Maana yake nini maneno haya? Maana yake ni hii. Kila mji, tuongelee mji tunaokaa mimi na wewe Dar es Salaam, una milango yake. Tunaenda vizuri? Narudia. Kila mji una milango yake. Kila mji una milango yake. Kazi moja ya milango, tafsiri ya kwanza ni hii. Mlango ni nafasi ya kiroho ambayo inaweza kuwa inaonekana mwilini, Lakini kazi yake ni kupitisha vitu vya rohoni kuwafikia watu. Kwa mfano, kila eneo ambalo unaona kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, eneo hilo kinachowavuta kukusanyika ni nini? Ni nani ambaye aliona stendi kubwa ya mabasi Dar es Salaam inafaa kuwa hapo Mbezi, tunaita stendi ya Magufuli? Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Umeshawahi kujiuliza kwa nini stendi? Okay, waliona pale watafanya maendeleo mengine. Kwa nini wakaamua waiweke stendi pale? Kwa nini wasiiweke pengine? Mungu alipoumba hii dunia aliweka milango ya kupitia yeye na kupitishia vitu vyake. Ile milango inapokuwa mahali, maana yake ndipo vinapita vitu vya kiroho kuwafikia watu. Kwa ndani ya mioyo ya watu, kila mtu anajisikia msukumo aende anzishe biashara pale. Kila mtu anajisikia msukumo anzishe biashara eneo linaitwa Kariakoo. Kwa nini soko lisiwe posta, soko likawa Kariakoo? Mnanielewa nachoongea? Mnanielewa nachoongea? Na hiki ndicho nataka nikupe ufahamu. Walio upande wa pili wa giza wanajua siri. Wanajua siri. Siri wanaoijua ni jinsi ya kuimiliki milango ya kiroho kwenye miji ili waweze kumiliki uchumi wa hilo eneo. Andika pointi hii. Ili umiliki uchumi ndani ya mji unaokaa, ili umiliki uchumi ndani ya mji unaoishi. Mfano, tunaishi Dar es Salaam. Ni lazima ujifunze kuimiliki milango iliyo ndani ya Dar es Salaam. Ni lazima ujifunze kuimiliki milango iliyo ndani ya Dar es Salaam. Ninapoongelea hii milango nitakufundisha na namna ya kuimiliki. Vinginevyo utakuwa ni mtu wa kulia na kusindikiza wengine kimaisha. Milango ninayoiongea inaweza kuwa ni kama huu hapa. Huu si mlango. Kazi ya huu mlango ndio uliotuingiza ndani na ndio utakaotutoa tukitoka humu ndani. Kwa kazi ya mlango ni kupitisha vitu na kutolea vitu. Na Mungu anapotaka kukupa msaada, huwa na yeye anatafuta mlango wa kupita ili akutane na wewe na kukupa majibu. Tunaenda vizuri. Sasa inategemea nani aliyewahi kuumiliki ule mlango. Yeye anayewahi kuumiliki mlango huo, yeye ndiye anayekuwa na sauti kwenye uchumi wa huo mji. Pigie Yesu makofi. Ninaeleweka? Naongea na mtu ambaye ana maswali. Alafu tutaenda kumiliki, tutaomba tu kwa dakika kadhaa. Alafu nitakuonyesha. Biblia inaeleza hii milango ni kitu cha kiroho. Tunaenda vizuri? Ili uielewe hii milango ni kitu cha kiroho, milango ya kiroho inasikia na ina sauti na inaongea. Angalia kwenye ile Isaya sura ya 3 mstari wa 26. Rudi kwanza msomaji wangu. Isaya, najua naongea vitu vigumu lakini angalau sasa nikufikirishe ili tuende pamoja. Kwanza, shetani hapendi uvisikie hivi vitu. Shetani anapenda mafundisho manyonge. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Hatuangamizwi kwa sababu shetani yupo, ila kwa sababu tumekosa maarifa. Na Mungu anaporuhusu usikie kitu cha namna hii, maana kuna mahali Mungu anataka akupeleke. Nimewahi kuiongelea milango, lakini sio katika mfumo. Hapa nitaongelea mkazo kwenye mifumo. Tunaenda vizuri? Umeiona Isaya 3:26.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Watu wako waume. Isaya 3:26. Oh, sorry. Na malango yake yatalia na kuomboleza.
Soma vizuri ndugu yangu, usiwe na kigugumizi hapa.
Na malango yake yatalia na kuomboleza.
Na malango yake yatalia na kuomboleza.
Naye atakuwa ukiwa, atakaa chini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inaeleza hiyo milango ina uwezo wa kulia na kuomboleza. Swali linakuja, anaposema na malango yake ya nani? Fikiri kama hayo ni malango ya Dar es Salaam. Tunaenda vizuri. Lakini pointi inayotaka uione, Biblia inaeleza milango ya kiroho ina uwezo wa kulia na kuomboleza. Kwa hicho kitu kinacholia na chenyewe ni roho. So kitu tu cha kawaida hakiwezi kujitikisa. Kwa milango ni ya kiroho. Tunaenda vizuri. Ina uwezo wa kufanyaje? Wa kulia na kuomboleza. Ichungulie Zaburi 24 nikuonyeshe tena. Hii milango ni ya kiroho. Mstari wa 7 utausoma wewe binafsi baadaye hadi wa 10, lakini mimi nataka usome wa 7 na wa 8. Nisome?
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Inueni vichwa vyenu.
Hebu kila mtu sema inueni vichwa vyenu. Soma kwa utaratibu, kama kwenye koma simamia kwenye koma. Twende.
Inueni vichwa vyenu
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
enyi malango. Inukeni enyi malango ya milele,
Inukeni enyi malango ya milele,
mfalme wa utukufu apate kuingia.
mfalme wa utukufu apate kuingia.
Mstari wa 8. Ni nani mfalme wa utukufu?
Mstari wa 8. Ni nani mfalme wa utukufu?
Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
Bwana mwenye nguvu, hodari. Amen. Ishia hapo. Nataka uone sentensi hii. Unaposoma Biblia ili uweze kuelewa, ni lazima ufanye kitu kinaitwa kutafakari. Kutafakari maana yake ni kutafiti huyu anaye mwandishi wa hii habari ni nani? Tunaenda vizuri? Amewaandikia akina nani? Je, hii habari inaongelea nini? Tunaenda pamoja. Mwandishi wa hii habari tunaweza kusema ni Daudi. Hii ni Zaburi ya Daudi. Tunaenda pamoja. Anaongea kitu gani? Anaongea inueni vichwa vyenu enyi. Alafu kuna neno wanasema malango ya milele. Rudia, soma hapo mstari wa
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele.
6. Enyi malango, Inukeni enyi malango ya milele. Nataka uone neno malango ya milele. Neno umilele ni hali ya kiroho. Kwa sababu katika hali ya mwilini kuna mwanzo na mwisho. Umilele ni kitu kisichokuwa na mwisho. Daudi anazungumza na nani? Daudi anazungumza na milango. Kwa sababu anasema inueni vichwa vyenu enyi nani?
Malango.
Hajasema inueni vichwa vyenu enyi kinasanga. Amesema inueni vichwa vyenu enyi malango. Kwa hiyo kama anaisemesha milango, ujue hiyo milango inasikia. Tunaenda vizuri?
Amen.
Alafu anasema malango ya milele, maana yake ni milango ya kiroho. Tunaenda vizuri? Mstari wa 8 unaona kuna swali. Daudi baada ya kusema inueni vichwa vyenu enyi malango, alafu anaeleza sababu ya kuambia enyi milango muinue vichwa ni kwamba mfalme wa utukufu apate kuingia. Tunaenda vizuri?
Amen.
Unaona mstari wa 8 kuna swali jingine. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Anayeuliza hilo swali ni nani? Tumeona anayesema inueni vichwa vyenu ni Daudi. Hebu wote sema Daudi.
Daudi.
Anaisemesha nini? Milango. Tunaenda vizuri?
Amen.
Okay. Anayemjibu Daudi ni nani?
Malango.
Milango. Daudi anaongea na milango. Ni sawa na mimi nimefika hapa alafu nasema wewe mlango funguka. Yaani siongei na mtu, naongea na mlango. Na sababu ya kutaka wewe ufunguke, Yesu wangu ninayemwabudu, nataka kila ninapoingia humu na yeye awe anaingia humu. Hicho ndio Daudi alichokuwa anasema. Alafu baadaye huu mlango na wenyewe unajibu. Huyo Yesu ni nani? Sisi hatumjui. Sisi tunamjua Baali. Umenielewa?
Amen.
Tunamjua Karumanzira. Tunamjua Dagoni. Tunajua mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anaingia Yerusalemu, mji unaitwa Sayuni, kwenda kutawala. Na alipokuwa anavuka ule mpaka wa kutoka mji wa Yuda Kuingia Yerusalemu, swali la kwanza Daudi alikuwa na ufahamu. Alijua kila unapoingia kwenye mpaka wa mji mwingine, katikati ya ule mpaka wa kutoka sehemu moja kuingia pengine, katikati pale pana milango ya kiroho. Kuna wababa niliwahi kwenda nao, tulienda kufanya maombi fulani kwenye mpaka wa Pwani na Dar es Salaam. Pale panaitwa Kiluvya mpakani darajani. Tulikutana na kitu cha ajabu sana, na tulienda kuomba usiku. Na ukitaka kumiliki mazingira ya mji, hizi siri ni lazima ufahamu. Sasa sikwambii na wewe utafute kila mipaka uingie, na kueleza ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa nini? Ufahamu. Kila unapoona unatoka mkoa mmoja kuingia mkoa mwingine, iwe unaenda kibiashara, iwe unaenda kwenye jambo la amani, hakikisha unatamka neno kabla ya kuvuka, kwa sababu huwa kuna kibao kinasema kwaheri Dar es Salaam, alafu unakutana na kingine kinakwambia karibu mkoa wa Pwani, kwaheri mkoa wa Pwani, karibu Morogoro. Usipite kipuuzi, usipite kikawaida, kwa sababu huwa kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinakaa pale. Hakikisha unapokaribia kuvuka kwenye mlango wa mji mmoja, anza kuomba. Fanya hiki, anza kuomba. Mwambie Bwana Yesu, ninaitakasa hiyo milango ya huo mji ninaouendea. Ninaichukua damu yako, ninainyunyiza kwenye hiyo milango. Lile neno kutakasa, maanake unaitenga ile milango ili Mungu aitumie kwa ajili yako. Usipoitakasa ile milango inakugeukia. Tunaenda vizuri. Iwe unaingia mkoa au unaingia kwenye mji unaoitwa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze hiyo siri. Kwa Daudi alijua, na Daudi anataka aingie, sio aingie yeye, aingie na Mungu wake, ili yule Mungu aliyemsaidia amsaidie na huu huko Yerusalemu, kule Sayuni kwenye utawala. Kwa Daudi anajaribu kuitambulisha milango, anaiambia enyi milango inueni vichwa vyenu, ili mfalme wa utukufu Mungu wangu apate kuingia. Milango inamuuliza ni nani huyu? Daudi anasema Bwana hodari wa vita, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Haleluya. Nafikiri umeelewa ninachozungumza sasa. Sasa kama kuna milango ya namna hiyo inayoitwa milango ya mji, jifunze pia unapotaka kufanya jambo lolote la uzalishaji pesa au jambo lolote ambalo ni kazi unaotaka kuingia kwenye hiyo hatua, tambua kwamba kuna mlango ambao tunaweza kuita fursa kwa lugha nyingine. Tunaenda vizuri. Unaposikia neno fursa, ujue ni mlango wa kiroho. Andika hiyo point, daki itakusaidia. Unaposikia pale pana fursa, jua huo ni mlango wa kiroho. Usiende kichwa. Anza kuomba, na maombi yatakayokusaidia, hakikisha unaitumia sana damu ya Yesu, kwa sababu wamiliki wa milango huwa wanatumia damu kama kafara za wanyama. Damu ya Yesu ndiyo yenye nguvu kuondoa zile damu za ng'ombe au za watoto au za watu, na kuruhusu sasa Mungu akupe msaada ndani ya huo mji. Haleluya. Nimejaribu kuongea kwa lugha nyepesi, ninaeleweka. Nikisema niongee ngumu kumeza tutaelewana, lakini hii naona tutaelewana, kwa sababu kuna mtu Mungu anataka kumvusha, na ameomba, ametoa sadaka, amepanda mbegu, hajaona mahali anaenda. Ni nani ambaye anaona kabisa kuna mahali Mungu anamsemesha saa hizi? Anyoshe mkono juu ya hiki. Nyosha tu mkono. Naelewa nachoongea. Amen. Sasa mfumo ni nini? Mfumo ni aina fulani ya muundo wa kisheria ambao unaanzia rohoni. Kwa hiyo aina ya roho zilizopewa kuwatawala wale watu kwenye hiyo miji ndio inayowapa mawazo watengeneze na mifumo hii. Ile kwamba watu wamesoma ni sawa, lakini nataka nikwambie, shetani huwa anatawala fikra za mtu kama mtu yule hajaamua fikra zake kumpa Yesu.
Naenda vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mifumo yoyote ni ya rohoni na ipo kutumiwa na Mungu au miungu. Kuna mifumo ya uchumi ambapo mtakatifu uliookoka ukisema na wewe jichanganye, unakuta mambo yanakuwa mbombo ngafu magumu. Ile kwamba kuna mahali unaona angalau unakula unakunywa, sio kiwango hicho. Ninaongea na watu ambao ni wakubwa sana mahali hapa, ambao Bwana amewakusudia. Mifumo ni hali ya kiroho na inatawaliwa rohoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Hem, nyosha mkono wako wa kulia, sema maneno haya. Funika tu macho, mwambie Bwana Yesu, ninajua upo karibu sana kurudi, na mimi kama bibi harusi wako sitamani niishie hapa duniani, ninatamani nije nikulaki mawinguni. Lakini kabla ya kunichukua, lipo kusudi uliloliweka ndani yangu, na kuna viwango vya maisha ambavyo umeniandalia. Nimeshindwa kufika kwenye viwango hivyo, sio kwa sababu sipambani, ila mifumo ina nguvu sana ya kuweza kunizuia na kuweza kunipitisha. Ninaiona ilikuwepo mifumo kule Babeli iliyoweza kumbana Danieli kwa sababu imetengenezwa kisheria. Kwa iliweza kumbana mtakatifu wako na kutaka kumwangamiza. Na hata mfalme Dario alipotaka kumsaidia alishindwa, kwa sababu mifumo ina nguvu kuliko mtu. Ndipo akasema, Mungu wako Danieli ndiye atakayekuokoa katika tundu la simba. Bwana Yesu, ikiwa ile mifumo ya Babeli iliweza kumbana Danieli, sina uhakika na mifumo ya Tanzania na mifumo ya Afrika na mifumo ya Dar es Salaam na mifumo ya mji ninaokaa juu ya hatima ya uchumi wangu, kama ipo upande wangu au upande wa watesi wangu. Siku hii ya leo ninasimama kwenye lango la kimfumo ili kuipeleka damu yako na kuwaondoa wale watawala wa mifumo na zile sheria zao na ibada zao na sadaka zao kwa damu ya Yesu. Ninasimika damu ya Yesu kwenye malango ya mfumo ili yawe upande wangu. Ninasimika kiti cha enzi cha mwana kondoo kikae mahali hapo. Ninaijenga na madhabahu yako ikae mahali hapo. Ninayatakasa malango ya mifumo juu ya Dar es Salaam kuwa upande wangu kuanzia sasa. Amen. Pigie Yesu makofi. Eneo ambalo sasa ninataka tuliangalie, hii mifumo ni hali ya kiroho, na mifumo ipo kisheria, na mifumo huwa inasimamiwa na watu ambao wametawala ile milango au miji kiroho. Na Mungu anapokuweka kwenye mji wowote, tambua huwa kuna watawala wa miji. Kila mkoa unapoenda unasikia kuna wazee wa mji. Wangapi wamewahi kusikia hiyo? Kuna wazee wa mji. Hata rais anapoenda anatakaga kukaa kikao. Wale wazee wa mji sio watu wa kawaida. Mimi baba yangu pale Dodoma, na yeye alifika akawa anaitwa kwenye vile vikao vya wazee wa mji akija rais. Sasa baba ameokoka. Alafu kitu kingine kilikuwa kinamsaidia.
Jamaa alikuwa na neema ya macho ya kuona. Yaani mi baba yangu ulikuwa ukiwa mchawi hujavaa nguo anakuona wazi wazi, anakwambia we kavae. Alikuwa anakwambia. Alizaliwa hivyo, alikuwa na hicho kitu. Alizaliwa hivyo. Akawa anatuambia, anasema aisee, sijui kwa nini watakatifu wazee wenzangu hawataki kuwa wazee wa mji. Nikawa naambia kwa nini? Akaniambia unajua wale viongozi wa kwenye kile chama cha wazee wa mji wengi wachawi kweli. Na nisikia ninachoongea. Yaani vingi vishirikina kweli viko upande wa giza. Shetani anajua kila mji unatakiwa kuwa na mtawala, na mwenye dhamana ya kutawala ni mwanadamu. Lakini watu wa Mungu hatujui siri. Na mimi nataka nikusisitize kitu kimoja. Tuna uchaguzi saizi wa serikali za mitaa. Watakatifu, chukueni fomu, gombeeni huko. Mnanisikia wapendwa? Gombeeni huko. Siongei kwa ubaya. Wale mawakala wa shetani wanapokutana huwa wanaambiwa wachukue fomu wagombee. Kakichukua kama matogwa togwa kuwa ndio kabalozi ka nyumba kumi kumi, katahakikisha kwenye huo mtaa hampumui. Kwa hiyo maisha ya wateule kwenye hilo eneo yatakuwa ni ya kustruggle sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aise Mzee Remi, nataka uchukue fomu ugombee saa hizi ubalozi hapa. Hizi barabara zikae vizuri. Unaona haya mashimo mashimo. Haleluya, haleluya. Huwezi kukosana na Mungu. Na mimi ninayeongea nina sauti ya Mungu, ni kuhani wa Mungu. Nimekwambia chukua fomu ugombee hapa. So kama ulikuwa sio balozi tu lakini unasimamia barabara zinawekwa vifusi, saa hizi tunataka tukupe hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo mifumo ni hali ya kiroho. Tunaenda pamoja. Jambo la pili, kuna uhusiano wa mifumo ya kiuchumi na milango ya kiroho kwenye miji. Kuna uhusiano wa mifumo ya uchumi na milango ya kiroho ndani ya miji. Kwa mfano, ile Isaya sura ya 60 mstari wa 11 anasema, na malango yako yatakuwa wazi daima, usiku na mchana hayatafungwa, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Lile neno utajiri maana yake kuna mfumo wa uchumi mzuri ambao unatakiwa kupita. Tunaenda vizuri. Ukija mstari wa 18 anasema, na malango yako yataitwa sifa. Isikie vizuri. Ile Isaya 60 mstari wa 11 inasema milango yako itakuwa wazi. Mstari wa 18 inasema na milango yako itaitwa sifa. Tunaenda pamoja. Lile neno sifa ni neno la kiroho. Lina maana gani au lina tafsiri gani? Huwa kunatakiwa kwenye mlango kuna kitu cha kimungu kikae kinachoitwa sifa. Sifa maana yake ni hii: ni habari nzuri ambayo mtu atasikia. Huyu dada anaitwa Victoria, labda anauza maandazi kwenye mtaa unaoitwa mtaa wa Amani. Kwa hiyo anapokuwa amemiliki mlango wa huo mji, alafu ameruhusu roho ya Mungu inayoitwa sifa ikae kwenye ule mlango, maana yake kila mtu atakuwa anasifia maandazi yake. Mnanielewa? Kila mtu atasifia hiyo biashara. Iwe wewe ni fundi cherehani, hakikisha unapoombea mlango wa uchumi wa eneo lako, omba na roho inayoitwa roho ya sifa ikae kwenye huo mlango wa biashara yako, ili kila mtu anapokuja awe anatangaza sifa nzuri kwamba aise, unataka kushona, nenda kashone pale, nenda kashone pale, nenda kashone pale. Ile ni hali ya kiroho ambayo mtu tu sio anasikia, lakini anasukumwa hata kuja pale kwenye sifa, kwa sababu pana sifa inayokustahilisha wewe kuuza. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ninaeleweka ninachoongea? Naeleweka. Na hiki tukifanyie kazi. Simama kwa miguu. Si tumekifanyia kazi cha ufumo eh? Tunazungumza, tunakitenda. Hivi ndio wanatembea hivi. Na watu watabadilika hapa hapa. Mbona huna furaha wewe? Shetani huwa anaondoa roho inayoitwa sifa kwenye mlango. Huwa ananyang'anya sifa. Maana yake badala ya kusikika kwa mema unakuwa hutambuliki. Na kila unachokianzisha kinakuwa hakitambuliki. Kwa unakuwa unaishi angalau mkono uende kinywani. Wewe sio wa mkono kwenda kinywani. Unajua mkikaa vizuri kiuchumi, hapa nikisema tunahitaji hiyo milioni 150 ya ujenzi, mbona inatoka chapu? Na ndio maana ninapambana wanangu, muinuke. Mkikaa vizuri tunamaliza mambo. Na mafungu ya 10 huku yatakuja mazuri. Kwa hiyo na mimi nitakula vinono. Mpigie Yesu makofi. Si mnajua hamna magari yanayobeba sadaka zenu kwenda mbinguni? Huwa tunakula makuhani. Sema wanakula hawa watu. Kwa tunachotaka nyie mfanikiwe sana. Inua mkono wako juu. Funika macho. Sema, Bwana Yesu, nimeona kuna lango la sifa. Na sifa ni hali ya rohoni inayotengeneza kibali, inayotengeneza kuvuta watu, inayotengeneza kutangaza mema sawa na hiki ambacho umeruhusu nikifanye ili nitambulike mbele za watu. Baba, sikuwa na ufahamu huu. Siku ya leo ninaomba rehema kwa ajili ya ujinga niliyokuwa nao. Ninaomba na neema yako inisaidie sasa kuileta roho ya sifa kwenye malango yangu ya uchumi. Kila roho ya mauti iliyokaa eneo hilo, kwa sababu milango ina uwezo wa kupewa majina kama yale malango ya Israeli yalivyopewa majina ya wana 12 wa Yakobo. Lipo lango lililoitwa Lawi, lipo lango lililoitwa Simeoni, lipo lango lililoitwa Zabuloni, lipo lango lililoitwa Naftali. Sina uhakika malango ya uchumi wa mahali nilipo yamepewa majina ya watu gani, au yamepewa majina ya kuzimu au mawakala wa giza. Baba, ninajiweka wakfu mbele yako, ninafuta majina hayo na kuondoa aina ya roho zilizosimamia hayo malango ya uchumi kwa damu ya Yesu. Iwe ni roho ya mauti, ni roho ya ufukara, ni roho ya kukwamishwa, ni roho ya wizi, ni roho ya uharibifu, roho ya laana, toka kwa jina la Yesu. Ninapanda roho ya sifa, jina la sifa kuanzia leo. Enyi malango, enyi malango ya Dar es Salaam, ya uchumi wangu, kuanzia sasa pokea jina jipya linaloitwa sifa. Pokea jina jipya linaloitwa sifa kwa jina la Yesu. Amen. Kaa chini. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Haleluya. Narudia, haleluya. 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 Pointi nyingine. Katika ulimwengu wa roho, malango yana nguvu sana kwenye miji. Katika ulimwengu wa roho, malango yana nguvu sana kwenye miji. Na mtu akitaka kutawala au kumiliki, lazima ashike malango ndipo aweze kutawala. Na mtu akitaka kutawala hilo eneo kiuchumi, kiafya, kiibada, lazima ashike malango ndipo anaweza kutawala.
Jambo jingine, mafanikio ya mtu yanategemea nani aliyeshika malango ya mji unaokaa. Mafanikio ya mtu yanategemea nani anayeshika malango ya mji unapokaa. Kwa sababu unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili, asili yake ipo kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Aina za milango. Utaijuaje milango ya kiroho mahali? Utaijuaje milango ya kiroho kwenye eneo unalokaa? Kila mahali penye njia panda pana mlango wa kiroho. Kila mahali penye njia panda pana mlango wa kiroho. Ezekiel sura 21 na mstari wa 21. Samahani kakaangu Ezekiel, nilivyotaja jina ameshtuka, amejua ninamuita. Ezekiel ni kitabu, anajua. Ezekiel sura 21 mstari wa 21. Anaeleza kwa habari ya mfalme wa Babeli. Soma.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda.
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye nini? Kanisa itika. Penye nini? Penye njia panda.
Penye kichwa cha njia hizo mbili.
Penye kichwa cha njia hizo mbili.
Ili atumie uganga.
Ili atumie uganga.
Alitikisa mishale huko.
Alitikisa mishale huku.
Huko na huko.
Huko na huko.
Akaziuliza terafi.
Akaziuliza terafi.
Akayatazama maini.
Akayatazama maini. Kwisha. Sasa ni nini kinachoongelewa? Huyu ni mfalme wa Babeli aliyekuwa anataka kwenda kutawala Yerusalemu. Mnanielewa? Ndio maana nakwambia huwezi kutawala. Huyu jamaa alikuwa hajaenda. Yaani ndio kafika njia panda ya mji wa kuingia Yerusalemu. Alipofika pale alifanya vitu vya kiganga, vya kishirikina. Na Biblia inasema alikuwa na mshale. Wafalme huwaga wana fimbo zao. Sasa ile fimbo ilikuwa kama mshale. Biblia inasema hapa si ndio njia inaenda hivi na hivi na nyingine inaenda hivi. Kwa kasimama katikati. Akatikisa ile fimbo, ule mshale huku, alafu akageuka akatikisa na huku. Alafu Biblia inasema akauliza terafi. Terafi ni miungu yake. Akaziuliza terafi, maana yake akauliza mizimu. Alafu Biblia inasema akatazama maini, maana yake akatoa sadaka ya maini ya mnyama. Kwa hiyo kulikuwa na majawabu yanayotokana na swali alilokuwa anauliza. Tunaenda vizuri. Pointi inayotaka nikuonyeshe, kwa nini asifanye vitu vile mahali pengine? Kwa nini afanyie njia panda? Haujawahi kuona njia panda panapasuliwaga nazi, panawekwa vitu vitu? Hujawahi kuona? Ha? Nafikiri wale jamaa wapuzi. Kuna kitu wanamiliki kwenye huo mtaa. Haleluya. Haleluya. Kwa uwe na ufahamu wewe. Jifunze hapa ninapokueleza. Hakikisha unaangalia njia panda za mahali unapokaa, na wewe unapita zako kiroho. Unahakikisha nyumbani umejizindika damu ya Yesu, alafu na wewe unapita pale unazunguka tu, unaenda kama unatuma simu yako huko taratibu, unasimama. Watu wanaweza wakajua umesimama unasoma message, kumbe wewe unaambia Baba, ninaachilia damu ya Yesu hapa, ninamiliki hii milango ya hapa, asiwepo mtu wa kumiliki hapa isipokuwa ni mimi tu, na Mungu wangu utapatumia. Sasa ukisimama hivi hivi hawatakuelewa. Kwa unazuga kama uko na simu. Kama utapita usiku ni vizuri. Ai, mimi natembeaga usiku peku, navua viatu kabisa kama Mrisho Mpoto hivi. Msimuone yule jamaa vile. Kiroho ni giant sana upande wake. Nanielewa?
Kwa sababu Biblia inasema kila mahali nyayo za miguu yetu zitakapofanyaje? Tumepewa sisi. Kwa mwenzio na ufahamu huo, wanakanyagaga yale maeneo peku, na usiku watu wanakuwa hawapo, inakuwa safi. Kwa na mimi nafanya cha kwangu, ila cha kutoka mbinguni. Kwa nini? Nisipofanya hivyo nitakuwa sina mamlaka kwenye eneo ninaloishi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Eneo la kwanza ni kwenye njia panda. Eneo la pili kwenye barabara kuu za kuingia kwenye hiyo miji au hiyo mitaa. Kila barabara za kuingilia, barabara ni milango. Na ndio maana ni muhimu sana watakatifu tukawa tunapita tu, siku unapata nafasi unaweza ukatembea kidogo tu hii barabara ya Morogoro Road unaomba. Kwa sababu mahali hapo damu zinapomwagika kwenye zile ajali zinawapa mapepo uhalali wa kutawala. Kwa sababu barabara zozote, kazi ya barabara ni kuingiza watu, na milango kazi yake ni kuingiza na kutoa. Kwa unapoona barabara za miji haziendelei, maana yake kuna watawala waliozishika hiyo milango inayoitwa barabara. Kwa lugha nyingine, barabara ni milango ya kiroho. Andika hiyo point. Ndio maana nataka Mzee Lemi ushike mji huu, ili uzishike milango, sio barabara. Na safari hizi itapigwa hadi lami, nakwambia katika jina la Yesu. Hapo patapigwa lami, sehemu korofi patawekwa zege. Haleluya.
Amen.
Eneo jingine ni kwenye masoko. Kila mahali ambapo pana soko huwa pana lango la kiroho. Okay. Niliwahi kusikia Kariakoo sokoni wanasema kuna unaposhuka Shimoni. Wangapi wamewahi kuingia Shimoni Kariakoo? Wapo watu wanasema kuna lango la kutokea upande wa pili kuzimu. Hujawahi kusikia? Ha? Hujawahi kusikia? Ha. Kwa ninyi ambao Mungu amewapa neema ya kuwa mnafanya shughuli Kariakoo, hebu simameni hapa, nataka niachilie mamlaka ya kimungu ya kumiliki uchumi wa pale. Naomba msimame. Amen. Ambao mpo Kariakoo, naomba msimame. Inua mikono juu. Sasa unajua maombi haya ukienda kufanyia pale unaweza ukapata kichomi. Sasa angalau nikutengenezee huku. Ninaelewa. Watasema ametokea wapi huyu anataka kutunyang'anya. Kuna watawala kwenye yale maeneo. Mwambie Baba, ninasimama mbele yako kupitia madhabahu yako. Hukuniweka pale bahati mbaya. Ulijua pana fursa, pana milango ya uchumi ambayo imekamata soko kubwa ndani ya taifa la Tanzania. Wewe ni Mungu uonaye sirini, ndiye uliyetengeneza milango ya rohoni. Ninakualika Yesu kama lango langu. Ninakualika Yesu kama mchungaji wangu. Ninakualika Yesu kama mzaliwa wangu wa kwanza katika ulimwengu wa roho. E Baba, ninatakasa kutokea mahali hapa malango ya mahali pale, nikitengua ile sheria iliyowapa wamiliki kushika malango yale. Kuanzia hivi sasa ninayaweka upande wangu, nami ninayasemesha katika jina la Yesu. Enyi malango ya Kariakoo, inueni vichwa vyenu ili Yesu wangu apate kuingia, apate kutawala. Na kuanzia leo kila ninalolifanya linaenda kufanikiwa sana. Halitakufa, halitapotea. Amen. Pigie Yesu. Kwenye masoko ni milango. Amina. Haleluya. Eneo jingine ni kwenye vituo vya abiria kupanda, napo ni milango ya kiroho.
Wilaya ya Ubungo, situko Ubungo hii wilaya, milango yake labda niwasaidie mpate ufahamu. Milango yake ya kiroho, mlango wa kwanza upo Kimara Mwisho, mlango wa pili upo Kimara Korogwe, mlango wa tatu uko Mbezi stendi ya Magufuli, mlango wa nne uko Mbezi stendi ya Malamba Mawili. Ukifanikiwa kupata neema siku hata ya kupita hayo maeneo ukajiombea kwamba hii milango iwe upande wangu, utakuwa na sauti katika wilaya ya mahali hapo. Siku nyingine nitakueleza milango yote ya wilaya za Dar es Salaam kiroho mahali ilipo, kwa sababu ninaijua. Pigie Yesu makofi. Simama, tumshukuru Mungu.